Wanayanga wenzangu, mechi ya mtani wetu Simba Sports dhidi ya Al Masry imemalizika. Wamepoteza mechi kwa goli 2-0. Sijajua Tanzania tuna shida gani, sijui ni uoga, sijui ni kitu gani kinatusumbua, kwa sababu tumekuwa na desturi ya kutokuwa na misimamo yetu na sisi kama wenzetu. Angalia wenzetu hapo hilo goli la pili hilo. Mara kwanza refa alisema ni offside, lakini kuanzia wachezaji wa Al Masry mpaka juu mashabiki wamemharasi refa kwamba akaangalie VAR, wamemsisitiza kweli kweli, na refa kamlazimu kwenda kutizama VAR na karudi na matokeo kwamba haikuwa offside. Angalia kwa upande wa Simba Sports Club pale, Simba wamenyimwa penalty halali kabisa, golikipa kaenda kucheza kudaka mwili wa Ateba na si mpira, lakini wachezaji wa Simba wakawa kama wamelizika hivi. Hata ile kumharasi refa kwamba hii amemdaka mchezaji na nini, kaangalie kwenye VAR, hakuna, kwa amelizika. Basi refa naye akaona fresh. Kingine kocha Fadlu Davids alishindwa kufanya sabu mapema ya Ateba. Ateba kapoteza nafasi nyingi sana, amekuwa akipata mpira ndani ya box anapoteza, lakini angalia alivyoingia Dese Mukwala, kidogo mpira ukamkaamka na nini. Kwa hiyo changamoto kama hizi Benjamin Mkapa azitatue, na imani Simba bado ana nafasi kubwa sana kuingia nusu finali.